Habari, naitwa Mr. Mangula, natoka katika mtandao wa makazi. Leo nataka tuangalie ramani ya nyumba ID 14855. Ni nyumba ya contemporary style, nyumba nzuri na upana wa mita 15, urefu wa mita 15 na upana wa mita 14 yenye floor coverage ya square mita 160. Ni nyumba ambayo inavutia kama inavyoonekana hapa, ya contemporary style, ina aina fulani ya kuta zilivyopangiliwa vizuri. Hii ni veranda imepangiliwa vizuri kabisa. Muonekano wake, style yake kama unavyoiona pale veranda, iko vizuri, imependeza, iko juu fulani, ina urembo fulani wa contemporary ambao unakuvutia, lakini pia kama unavyoona kuta zinatoka chini mpaka juu zinanyoka moja kwa moja, kwa haina complication nyingi sana. Kwa hiyo ni nyumba nzuri ya box style, kama inavyoonekana. Rangi zake pia imetulia, veranda yake ina mbao fulani imewekwa huku juu, pia inakuwa imepigwa kama bati fulani hivi, nani imepigwa kioo fulani au bati za kuangaza huko juu, kwa inakuwa ni nzuri ya kupendeza, na madirisha yake pia ni makubwa. Jenga nyumba popote pale Afrika, Uganda, Kenya, Lesotho, uweze kufurahia na familia yako. Kwa kama tulivyoona hiyo nyumba, tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Kama tunavyoona kwenye hii veranda, yetu ambayo tuko tunaiona hapa, hii ambayo ndio hii hapa, ambapo ukija kwenye hii veranda then unaingia hapa ni sebleni kama panavyoonekana, then kutoka sebleni hapa unakuja dining hapa, afu pia hapa kuna kisebule kidogo, kwa ni sebule afu dining kuna kisebule kidogo au rest room. Alafu then baada ya hapo unakuja hapa ni jikoni, hapa ni store, hapa ni jikoni ambapo hapa pia kuna veranda ya jikoni, then kuna corridor iko hapa. Kutoka kwenye corridor hapo unakuja hapa kuna chumba cha kwanza na choo chake, then unakuja hapa kuna chumba kingine kiko hapa, afu kuna choo na bafu ya public, choo na bafu ya public ambapo mwenyewe chumba pia anaweza kutumia, afu pia kuna chumba cha master ambacho hiki kina sehemu ya kuvalia, alafu pia kuna choo chake kiko hapa. Hiki ni kikabati fulani ambazo hutumika kwa ajili ya kuvalia, lakini pia kuna sehemu cha kunawia, lakini pia kuna kabati liko hapa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo imekaa vizuri, ya kupendeza. Hizi mpangilio wa furniture wewe mwenyewe unaweza ukaubadilisha kulingana na unavyopenda, lakini hii ni highlight kulingana na designer wetu ambaye ni Ramani za Nyumba Tanzania, ndiye aliweza kuiandaa ramani hii hapa. Kwa hiyo ni nyumba ya vyumba vitatu, chumba cha kwanza cha master, chumba cha pili cha kawaida na chumba cha tatu cha master. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inahitaji tuangalie kiwanja chake kinahitaji kiasi gani. Nyumba ambayo inahitaji kiwanja kisipungue mita 19 urefu 0.5, mita 19.5 urefu na upana usipungue mita 18.5, na kiwanja chako pia kisipungue ukubwa wa square mita 400. Lakini kama unataka upate zile square mita za kutosha vizuri, nyumba iweze kukaa vizuri na uwe wa kujiachia fulani, angalau basi kiwanja chako kisipungue square mita 640, lakini minimum kabisa kiwanja kisipungue square mita 400. Kwa ukipata square mita 700 unakuwa umepata nafasi ya kujiachia vizuri kabisa. Ukija moja kwa moja kwenye specifications ziko nyingi, lakini unaweza kuja kaangalia moja kwa moja jengo lina urefu wa mita 15 na upana wa mita 14. Floor coverage yake ni square mita 160. Ina square mita 160. Kwa hiyo ni nyumba ambayo sio kwamba ni ndogo au ni kubwa sana, no, ni nyumba ambayo ya kawaida yenye nafasi ya kutosha, ya kawaida ambayo imepanuka zaidi kidogo, lakini inatumia tofali 1602 kwenye msingi, tofali za inchi 6 bloku, na kwenye kuta tofali 2923 na bati 75 za futi 10. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni nzuri. Twende tukaangalie moja kwa moja kuijenga hii nyumba. Kujenga hii nyumba utahitaji pesa kiasi gani roughly? Kujenga boma la hii nyumba utahitaji pesa kiasi gani? Sasa ukiwa mwanachama, website yetu ukijiunga tu wanachama hapa membership au sehemu yote ambayo kwenye website yetu utaweza kujiunga wanachama, then utaweza kutumia hizi calculator ambazo mimi nazidi kuzitumia sasa hizi. Haya ni makadirio ya gharama za vifaa plus ufundi kwa mtu ambaye anajenga kutumia fundi wake wa kawaida, vifaa na hardware ya kawaida. Sasa kwa msingi kwa nyumba hii itagharimu around dola 5956 ambazo ni roughly sawa sawa na Tanzania shillings milioni kama 13, around kama milioni 13, au kama ni Congo franc ni around milioni 11,800,000, au kama ni Mkenya basi ni around Kenya shilingi 649,000. Au kama ni mtu ambaye anatokea Rwanda, Rwanda franc milioni 5,800,000. Tunaweza kuangalia kwamba msingi kwa Tanzania basi ni around kama milioni 13 hivi, ambao ni sasa na dola ngapi hizi? Ni sasa na dola 5956, hiyo ndio plus or minus. Kuta ni around dola 3882. Zege, veranda pamoja na linta ni around dola 3917.
Okay. Ukiwa umejenga msingi, kuta, zege pamoja na paa, unakuwa umejenga boma la nyumba yako. Umejenga boma la nyumba yako ambapo sasa kwa hivi vipengele vyote msingi, kuta, zege na paa, rafu vinagharimu dola 19,592 ambazo hizi ni sawasawa na roughly Tanzanian shillings milioni 45. Kwa kujenga nyumba boma lake, msingi, kuta, paa ni around milioni 45. Kwa mtu ambaye anataka kujenga vizuri bila kuchakachua ipendeze kama inavyoonekana. Kwa kujenga boma ni around milioni 45 au dola 19,592. Kwa mtu ambaye yuko Kenya roughly hiyo hela ni sawa na dola ni sawa na Kenya shillings milioni 2,100,000, au kwa Mkongo hiyo hela ni sawa na shilingi milioni 38. Kwa mtu ambaye yuko Ghana hiyo hela ni sawa na Ghana cedi 117,000. Kwa hiyo tumeweza kuangalia makisio ya gharama ya kujenga hiyo nyumba. Sasa hii ni nyumba ambayo unaweza ukajenga popote pale Tanzania, ukajenga popote pale Tanzania, Ghana, Nigeria, South Africa. Ambacho unahitajika tu ni kuwa na fundi mzuri, lakini kabla ya kuwa na fundi hakikisha unajua unanunua ramani yako katika website yetu ya Makazi, ramani ya nyumba ID 14855, uweze kufurahia, uweze kuwa na document ambazo zimekamilika kwa ajili ya kujenga hii nyumba. Lakini pia kama unavyofahamu, unaweza ukalipia kidogo kidogo kwa awamu katika website yetu kulingana na hizi packages zinazoonekana hapo, ili kwamba hata kama una pesa kidogo isikusumbue, isikushinde kuweza kujenga nyumba yako. Kumbuka hii ni nyumba ambayo ni ya contemporary ya vyumba vitatu, ambapo unaweza ukajenga kwenye kiwanja ambacho hakipungui mita 17, mita 19.5 kwa mita 18.5. Asante sana.